Real quick.
Jeff, I want to respond quickly, but to have 4 points. One, I'm very disappointed with my brother.
Who you graduated?
No, he was way ahead of me.
When we come to such a show, we must respect Kenyans by soberly looking at the issues at hand. Soberly. And especially when we know that millions of Kenyans are watching. It is important we come to such a show sober. Sober with facts, and especially when we have responsibility. Remark when we were to come back from the break. You are doing Kenyans a great injustice, Jeff.
How so?
I'm here watching, we are watching JKL here, I'm looking at the TV.
Yes.
All of you have fallen into the propaganda of this government. That you are now running here, that EPRA has reduced all prices. Which EPRA has reduced all prices? All prices are up from yesterday to today in Kenya.
But this is what we got from the engineer.
It is exactly what I started by saying. We have a conniving government which has already taken you through the slippery path. So we are now in this show. Yesterday, Kenyans were paying around 180 shillings to petrol. They are now paying over 190 to pay, over 195 to petrol. But the live stations in TV are running here that there is no, there is fuel decree, there is a decrease in fuel prices in Kenya. Please don't fall into those fallacies where you make things so bad, how the government does it. So when you make things so bad, then you make them slightly better. You want people to close shop and start celebrating.
But we just
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your great support. Now, fellow Kenyans, I have a question here to ask. That why is it that these politicians who wanatubeba ujinga? I normally ask this question. Why is it that these politicians normally think or normally feel like, Kenyans, we can just play with Kenyans' minds here and there, tutawaambia hii, tutawapanga hivi na hivi, and then Kenyans will accept or Kenyans will just move on like that? It's not that easy the way they think. It is not that easy the way these guys see things. You understand? So yesterday night was JK Live, that is Jeff Koinange, had got very, he had got, alikuwa na viongozi kwenye mjadala pale Citizen TV. And to my surprise, why would a leader go on national TV drunk? Tuseme tu ukweli. Why would a leader go on national TV drunk and you are going to discuss matters that are affecting the nation? They're talking about Kimani Kuria. I seriously, I've heard them discussing the issue of G2G fuel and then the reduction of VAT from 16%, I don't know, to 8%. Seriously. Okay. Hii mambo na G2G, let me say this briefly because I want you to listen to the conversation that happened on Citizen TV from the beginning up to the end. But let me first say this, that I nilikuwa na some thought on this G2G, but now I think my conscience are clear now that this G2G fuel is a government way, or like there are some government officials that are benefiting from this, because there is no way you'll tell me that there's a time that mafuta haikukua Kenya. Yenye watu wenye the car owners, watu pikipiki walikuwa wanateseka, and then all of a sudden when wakati ambapo EPRA waliongeza mafuta, all of a sudden tu ati sasa mafuta ikaanza kupatikana. So this is like these people are waiting for fuel to rise, for the price of fuel to rise, ndio wa release mafuta. And then unasikia Ruto anasema kwamba this G2G petrol is really helping us. We are in negotiation with other countries, with other government, to make sure that hakutakosekana mafuta. Huh? Let us just be real with ourselves. Tuache uongo, tuache tu uongo. Anyway, I want you to listen to this conversation from the beginning up to the end between Jeff Ndindi Nyoro, Kimani Kuria. Those are the people that I want you to listen to. Because Kimani Kuria automatically anaenda national TV kama amelewa.
Na amesema kwamba yeye hawezi kuzungumza Kizungu, hawezi kuzungumza Kizungu mingi, anataka kusema Kiswahili yenye Wakenya wote wataelewa. Nisikie maoni yako mtazamaji, kwenye sehemu ya maoni baada ya kutazama video hii.
The things that we must agree that we are in a global crisis.
That's what the engineer here was saying, global crisis, but come on, man. You know.
Sawa, sawa, sawa. Na sio mara ya kwanza kujipata hapa. Tumekuwa hapa hapo awali. Na nikimsikiza kama ndugu yangu, we call each other comrade because we were both graduates from Kenyatta University. Tulikuwa hapa awali pamoja. Na tulifanya nini wakati tulikuwa hapo? Unakumbuka wakati ya COVID, wakati tulijipata hapa kwamba bei ya mafuta ilianza kupanda, tuweza kupunguza VAT kutoka 16% tukafikisha 8%. Na mheshimiwa hapa, niseme huo wakati alikuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya finance. Na sisi wawili tuliweza ku talk to our fellow colleagues in parliament kuongeza bei ya mafuta kutoka 8% to 16%. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile vitu tunaongea kuhusu VAT returns. Na wakati huo tulikuwa tunaongea kuhusu sauti moja. Lakini sasa tunajipata mahali ambapo yeye yako na sauti tofauti kuliko sisi, na tunaelewana kwa sababu ameenda mlengo mwingine, which is okay. But what do we practically need to do? Ya kwanza ni kupunguza bei ya VAT ya mafuta yetu. Na waziri wetu wa mipango ya fedha na mipango ya kitaifa Mheshimiwa Mbadi ameweza kupunguza hiyo kulingana na gazette notice ya leo kutoka 16% akafikisha 13%. So hiyo imeweza kupunguza the impact ya bei ya mafuta. Number 2, ni nini nyingine ambayo ilikuwa inafanya iongoze bei ya mafuta? Ilikuwa mambo ya kulikuwa na broker wengi hapa katikati. Na hiyo ndio tuliweza kupunguza kupigia ile G2G agreement ambayo inasema ya kwamba sisi tunanunua sasa sio kwa sababu ya wale marketers, tunanunua direct mafuta kutoka kwa wale ambao wanatuuzia katika nchi ya kigeni. Number 2. Number 3, ile kitu ambayo ilikuwa inaongeza bei ya mafuta zaidi ni ile ilikuwa inaitwa exchange rate ambayo iliweza kupungua kutoka 160 kwa dola moja hadi sasa tuko 130 kwa moja. Kwa hivyo yale ambayo tunaangazia, the challenge we are facing now, sio ya kwamba ni sisi tume ya create, they are not our own creation. Ni mambo ambayo yamechangiwa kulingana na mambo ya kitaifa. Lakini jinsi ambayo tunaweza kujiuliza ni je, Jeff, haya, hii shida si yetu, ni ya global, ni ya international. So how do we handle those problems? Lakini mshukuru kwanza mwenzangu kwa sababu uzuri watu wa Kenyatta University ni watu werevu. So niangalia statement yake nikaona hana tu kulalamika, si kama wale wenzetu wengine ambao walalamika peke yake. Alikuwa anaangazia hii ndio shida na haya ndio solutions. So what solutions do we have to do? Moja hapo ni kupunguza VAT, ambapo waziri wetu wa fedha na mipango ya kitaifa Mheshimiwa Mbadi ameweza kupunguza. Namba mbili, how do we cushion our Kenyans more? Because for sure we don't make one oil. Na tukubaliane hivyo, Jeff. We may not we make politics about this issue of fuel as much as we want. But the truth is, hakuna mafuta inatoka Murang'a, hakuna mafuta inatoka Nakuru, hakuna mafuta inatoka Molo. The least we have is tuko na deposit kidogo tumepata Turkana, but we still need to refine it ndio iweze kutumika kama mafuta. So we don't have our own solution. So how do we make sure that we cushion ourselves against this global crisis that is facing us? Bila kuweka siasa, bila kuweka chuki, bila kuweka kuonekana mimi ndiye napendekeza zaidi solution kuliko wale watu wengine. And once we have that agreement, Jeff, we'll get a solution.
Let me ask you this.
Sure.
The VAT Act was an act of parliament.
Yes.
From 8 to 16%.
Yes.
The president today says, let's go back to 8%.
Yes.
Does the CS for Treasury have the authority to approve that?
Exactly. Kabisa.
Anaweza.
Kabisa ndio.
Na parliament?
Nikukumbusha hapo zaidi, wakati tulikuwa wakati ya COVID, tuliweza Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa pale, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, aliweza kupunguza VAT wakati huo. Na if you remember that time, kuna kubalika watu this would be a crowd. Haikuwezekana kwamba wabunge wapatane kwa kikao kimoja. Lakini Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliweza kupunguza VAT ya bidhaa mingi, nafikiri kwa kutoka 16% to around I think it was 14% that time. So ni ukweli kwamba kulingana na our VAT Act yetu, CS National Treasury ana uwezo wa kupunguza through a gazette notice VAT ya mafuta hadi up that amount, na kuna uwezo huo.
Real quick.
Jeff, I want to respond quickly, but to have 4 points. One, I'm very disappointed with my brother.
Who you graduated?
No, he was way ahead of me.
When we come to such a show, we must respect Kenyans by soberly looking at the issues at hand. Soberly. And especially when we know that millions of Kenyans are watching. It is important we come to such a show sober. Sober with facts, and especially when we have responsibility.
Namba mbili, tulikuwa wakati tumefika hapa kuongeza VAT from 8% to 16%, ambayo sasa Mheshimiwa Rais amesema, na kweli section 6 ya VAT Act inasema ya kwamba minister hawezi punguza rate up to 25%, na ndio maana waziri kwa mamlaka yake alipunguza tu 13. Lakini hii Mheshimiwa Rais ambaye amesema anaipunguza hadi 8% lazima bunge ipitishe. So itakuja kwetu na tutaangazia, tunaenda public participation, tunaangazia kwamba Wakenya wanataka tupunguze hadi 8% na tuta make a decision. Lakini kabla tufike pale tujiulize, je, tulitoka 8% aje tukafika 16% aje? Na tujiulize wale waliopiga kura ya kuongeza ushuru wa mafuta kutoka 8% kufika 16% walikuwa gani? Na nikwambie Jeff, mimi sina hypocrisy, nilikuwa mmoja wao.
Wewe.
Na nikwambia kweli, Mheshimiwa Ndindi Nyoro alikuwa wa pili kupiga hiyo kura. Na kama si yako hapa, let him deny. He was among the people that voted to change VAT on fuel from 8% to 16%. Na nikukumbushe, wakati huo ulikuwa tuna subsidy ya serikali ambayo tulijiuliza, je, hii subsidy ambayo tunasema tunapea fuel distributors, tunawapea kwa sababu gani? Na yeye alikuwa mmoja wa waliochangia katika bunge, kwa msemo, kwa kusema ya kwamba ile serikali ya Uhuru Kenyatta iliweza kuapprove hiyo fuel subsidy na kwamba tulipoteza bilioni 5 kila mwezi kwa subsidy. Na akitaka tunaweza toa hiyo Hansard na tukaicheza hapa. Na alisema yeye mwenyewe kwamba mpango huo wa subsidy ya fuel haukuwa unasaidia kupunguza bei ya mafuta. Kwa sababu gani? Unapotoa hela kama serikali upeane kwa kureduce, useme unapunguza bei ya mafuta, utapea nani? Are you going to give the person importing the oil? Utapea yule ambaye ana own petrol station? Utapea yule ambaye ana distribute ama nani? Kwa hivyo katika hii harakati yote hizo pesa zilikuwa zinapotea, na yeye aliongoza mjadala katika bunge na kusema ya kwamba that fuel subsidy was not working for mwananchi.
Hata wewe ulikuwa hapo na ukasema hivyo?
Tulikuwa na yeye. Mimi naye tulikuwa side moja. Tukasema sawa tuondoe hii.
Mbona mli ignore public participation hiyo?
Tulikubaliana na public participation ya kwamba kwa sababu wale watu ambao walikuja oil marketers walisema kwamba hizi hela ambazo mnaweza kuset aside ya kufanya subsidy ya mafuta haitufikii sisi. Na ndio maana despite hiyo kukuwa na public, despite kuwa na hiyo subsidy ya mafuta, bei ya mafuta bado haikuwa inapungua. Na hivyo ndivyo wananchi walituambia.
Mwesh.
And I want to start here. Number one is that there is no, my brother here is the chair of finance in the parliament today. If he reads the VAT Act, section 6, sorry, part 1 and 2, It's very clear that we have to go to parliament now to lower VAT by more than 25%. The minister can only deal with around 25% of that. Secondly, I want to remind all of us, during Corona time or COVID, I was not neither chairman nor part of the budget committee. My brother here was also not even the chairman of the finance committee. So it's good that we lay the facts bare. Other people were taking responsibility. But we're also not running away from this responsibility. Number three is that we are talking about we removed the brokers in the fuel industry. And I agree. We removed the people who are dealing with the oil in the oil sector competitively, so that we consolidate the opportunity through G2G, so that the leadership of the country can profit out of the oil industry. And that is why in the same G2G he cited, the company that handles 75% of the volumes, which is an instrument of patronage, they are the same people doing upstream oil in Turkana. That even the same oil he's talking about, Turkana oil, has been taken over as a personal property, as patronage, political patronage by leaders. The other point that I want to highlight is I keep hearing some hurabaloo, some bravado around exchange rate. And I'm talking about issues that Kenyans can verify today. I have heard here in this show, and I have heard previously from the people in government giving us some lecture. Oh, we reduced the dollar from, I don't know, 160 to 130. This is the fact, Jeff. During the day of election and during the day of swearing in, the Kenya, which is 2022, when President Uhuru Kenyatta was president, the USD to Kenya shillings was 119 and 121 shillings respectively between the day of election and the day of swearing in. It is the same same government through the syndrome I described earlier, which took the dollar to 160 in the year 2024. So you come here, make the situation so bad, and then you want to tell us you have made it better. The Kenya shillings was stronger in 2022 than now. And if you want to compare that, don't just use the dollar to give us the semantics. Use the other global currencies. The dollar during the election day was 120. It's now around 130. Look at the euro. The euro was around 116. It's now around 150.
50, yeah.
Between 116 and 150, when is the shilling stronger? It is back then. The Great British pound, the Great Britain pound, the pound was 136 in the year 2022. It is now 174. So in such a crisis like this, the least you can do is to come on TV and purport to misinform Kenyans. Kenyans are learned. Anyone coming, especially from government apologists, they must come and face Kenyans at least with respect of facts.
Absolutely.
I start with trivialities first. Then I go to the substantive issues that were put by my brother from EPRA.
Lazima ongea vibaya.
No, I am being honest. I start with trivialities. You know, some of these people, especially the proponents of the regime, when you come to see this kind of a show, I think the Mwakenya they are given is that you come and trivialize the issues so that people move away from real issues that we are discussing. We then start diving into the swamp of trivialities. So I'll start there briefly. My brother talked about Kenya Power and shares. Let me start with that triviality first. And being the chair of finance, you ought to know that the capital market in Kenya, which is anchored through the Nairobi Securities Exchange, is one of the ways that our country can grow. All the countries from South Korea have grown out of people spurring their capital markets.
Good.
Secondly, I think he needs to learn from some of the people in this bench or on this bench that despite many people who want to invest whatever money they have, buying apartments in Dubai, investing G2G money in the other countries, that there are still patriotic Kenyans who are leaders, who buy shares in our own NSE. They do not use proxies. They do not use nominee accounts. If you need to hide when you are buying shares in Kenya, it's something I've done from my first year in campus. You can use nominee accounts where you just see shareholders, you never see their names.
I buy any share through my name, not even a company name, my own direct name, because I am very proud about it. And actually, everywhere I am invited to talk, I wish you get some minutes even in this show. I tell Kenyans that it's important that even as we invest in many other areas, we grow our own capital markets through investing in our own NSE. So if maybe you have been given that as part of the issue of distractionary measures in this show, I am sorry, my brother. Secondly,
Hold on. You still have 26 million shares at KPLC.
maybe there are more. Jeff, can I tell you something? Because I believe there are many youthful Kenyans who are watching us. I bought Kenya Power shares at an average of 1.8 shillings. They are now today at 17 shillings. Millions of Kenyans have bought. When you buy shares in the NSE, you become what we call a minority shareholder. I just want my brother to know some of these things. You can buy KCB shares tomorrow. You don't become a decision, part of the decision making. You become a passive investor in the company. I hope I'm clear there. So let me go to the substantive issues.
Yeah. But Jeff,
My brother, you get a time.
Coming.
That some countries have come to Kenya to benchmark on G to G. And one of the countries that were mentioned by a senior government official on this bench is Burundi. So a country called Burundi, which actually have a capacity in terms of ports, are selling their oil cheaper than Kenya, and people are here taking advantage of misinforming Kenyans that a country came to run to Kenya about G2G, a country that they are all currently and fuel in their own country is cheaper than Kenya. What an oxymoron is that? The last one, but there are many things we can say. G to G. It's called government to government. So who is government in the side of Kenya? Call it G to something else. You have enumerated ADNOC, Saudi Aramco. On their side, they are owned by government of Saudi Arabia and UAE respectively. So because these are countries that have fundamentals in terms of the rule of law, they are engaging government, their own companies, their own citizens are benefiting. On our side, we are now here being lectured that in Kenya, I don't know, some LCETC. This is the fact. If it was to be G2G, the country would have engaged National Oil Corporation called NOC. Now, do you know what they lie to you? At the capacity. NOC didn't have capacity and those other short stories. Whose responsibility is it to create capacity in NOC? Isn't it the same leaders Kenyans elect? It is them. Which is the bank that gives LCs?
Go on.
Kenya Commercial Bank. Yes, minority owned by the government of Kenya, but fully controlled by GOK. The same phone calls that were made to Kenya Commercial Banks to support G2G companies which are instruments of patronage. Why couldn't our leaders support our own NOC? So that when you come on TV and you say we have G2G, it is a real G2G. G2G, this show, what I'm saying, history will vindicate me. It is a scam. It is a profiteering machine. It is a vehicle of patronage. And that is why Kenyans are paying more than them. Lastly, G2G and other short stories. Why are Kenyans paying more in the pump with this mongrel of G2G? When Uganda without G2G are paying cheaper, Ethiopia without G2G, the Ethiopians are paying cheaper, the people in Rwanda are paying cheaper, in Burundi they are paying cheaper. All these regional economies have nothing called G2G. Their leaders are not taking money off their citizens' pockets through oil. That is why they are paying cheaper. But here, when Kenyans are crying in the pump, that we can come here to debate an issue where our leaders are taking money directly from Kenyans through G2G, their vehicle, their kiosk, their political vehicles, and patronage.
All right, Mhesh, you wanted to reply real quick.
Nikija katika kipindi cha leo nilikuwa very deliberate ya kwamba nitatumia lugha ya Kiswahili ndio Wakenya wengi ambao wanakuwa confused na hii Kiingereza mingi waelewe. Ya kwanza, wale watu ambao wanatuambia ekonomi yetu inafanya vibaya zaidi wamenunua shares nyingi zaidi Katika kampuni zetu za Kenya. Wakati wewe Mkenya unaenda kung'ang'ana na maisha yako, hawa ambao wanakuambia our economy is doing so bad wanaendelea kuinvest katika kampuni zetu za nchi yetu ya Kenya bila kufanya lolote, wanapata dividends, na ni sawa, ni haki yao. Lakini nakwambia wacha tuache kuongea na midomo miwili. Kwa mdomo mmoja tunasema our economy is doing very badly, lakini mimi nimeegeza katika kampuni zetu za Kenya, nimeegeza katika KPLC, nimeegeza katika Housing Corporation, nimeegeza katika KPC, na mimi napata dividends. Lakini nakwambia wewe Jeff, nchi yetu inachomeka. So hiyo ni inafaa tuongee ukweli. Mapili, a point of fact, exchange rate ya nchi ya Kenya katika January of 2024, ukiangalia rekodi ya CBK 15th of January 2024, nimeangalia tu saizi, our Kenya shillings was trading at 160 shillings per dollar. Na hiyo ni ukweli, na hiyo ni point ambayo unaweza verify, na hiyo ni wakati ambao hii G2G ilikuwa inafanya kazi. Kabla G2G ianze kufanya kazi, what we call our import cover, ukitaka tuongee Kiingereza tutaongea. What we call our import cover was, we used to have an import cover 1.5 months of import cover. Right now we are at 4.5 months of import cover. Saa hizi inamaanisha kwamba tumeweza kujimudu zaidi kiuchumi hadi ya kwamba saa hizi even though with all this fuel crisis tunaweza kulipia import zetu hadi miezi 4 unusu. And that's a fact. Kabla ya wakati huu wa G2G we are doing 1.5 months of import cover, and that is a fact. Unaweza verify those facts katika Kenya National Bureau of Statistics, unaweza angalia katika CBK data, na hiyo ni information ambayo it's readily available to the public. So tukiweza kuongea haya maneno yote, mimi nakubaliana na jambo la kwanza ya kwamba sisi hatuna mafuta katika nchi yetu ya Kenya. So we are facing a crisis. Fact. Two, we must find a solution. We agree. Lakini lazima tutofautishe siasa na maneno ya kufind a solution kwa crisis ambayo sio sisi peke yetu. Ndugu yangu ameongea kuhusu kabla ya G2G sijui bei ilikuwa namna gani. Kabla ya G2G hatukuwa na vita Iran. Tulikuwa na seamless importation ya fuel katika nchi yetu ya Kenya. Tulikuwa na seamless importation of anything from across the globe. Saa hizi kuna wenzetu ambao wako Dubai, wako UAE ambao hata hawezi rudi Kenya saa hizi kwa sababu our flights have been affected. That is a fact. But hatutaweza kutafuta kupata suluhu ya maneno haya kwa kuweka siasa ndani yake na kuweka uongo na kuweka propaganda na kuweka kutilia wengine vidole katika kichwa, katika macho. Lakini tukiweza kuketi chini pamoja tukubaliane. Kwa mfano, ndugu yangu hapa niliona statement yake mchana, akasema mojawapo mambo ambayo tunafaa kufanya ni kupunguza ushuru wa mafuta. We agree. Na hivyo rais wetu leo jioni ametoa taarifa akasema ile kupunguza ushuru ambayo waziri wetu wa fedha alikuwa ametoa kutoka 16% 13% haitoshi. Amesema basi tupunguze hadi 8%. That is finding a solution. Kwa sababu Jeff, tutake tusitake, hakuna wakati tutachimba maji, tutachimba mafuta Kiharu ama Molo ama hapa. Lazima tutatoa mafuta yetu kwa nchi za kigeni. Na lazima tuulizane, je, mafuta haya ambayo tunaitoa katika nchi ya kigeni ambayo yataeleza uchumi wetu yatafikaje kwetu kwa bei nafuu ambayo haitaumiza Mkenya? That is the conversation that we must have. Hiyo ndio discussion ambayo lakini kusema ati wewe uko hapa, uko na sijui uko na hiki, uko, you had your time my brother.
1 minute, Jeff.
Uko na hiki, uko na kile, hiyo haitasaidia. Kuongea ukweli kwa Wakenya, we are facing a crisis. We import fuel from UAE.
Engineer, you want to say
Hatutaendelea siku ya leo, lakini lazima sisi wote tukae chini tuangalie kwa akili zetu ni vipi tutaleta hii mafuta hapa kwetu kwa njia ya bei nafuu ambayo haitaumiza Mkenya wa kawaida.
Hii jambo la kwanza. La pili, ndugu yangu hapa Mheshimiwa Ndindi, unajua ni rafiki yangu na tulichaguliwa wakati na yeye wakati mmoja 2017. Lakini tunaambiananga ukweli kwa kamera na tukitoka pale tunacheka, tunasema hapo tulikuwa tunacheza siasa, tunakubaliana. Wakati wa finance bill ya 2024 ile ambayo anaongea kuhusu ya kwamba oh, Wakenya walikataa hii, walikataa ile, yeye alikuwa mmoja wa wabunge ambaye alipiga kura ya kusema yes. So maneno ambayo anaongea kuhusu katika bunge aliwapigia kura akasema I support the finance bill 24. Na ukumbuke hii ni ile ambayo ilifanya tufungiwe mbunge, ikafanya mimi nichomewe kwangu, ikafanya tunyoroshwe. Yeye alikuwa mmoja wa wale alisimama katika bunge akasema anapiga kura ya ndio. So mimi nashangaa katikati ya saa hizo na saa hizi, how did he become so intelligent all of a sudden? Haya, na mapili amesema ya kwamba wale ambao wanafanya biashara ya hii G2G, amesema hizi kampuni sawa, umemuuliza awambie ni akina nani, akasema hapana, just name the companies. You challenge him, can you give us a suit 12? Can you tell us who the beneficial owners are? Na mimi nitakwambia, one of the key beneficial owners of increase in fuel prices is Kenya Power and Lighting Company, where he owns 26 million shares. And it's public domain. So akiongea kuhusu wale ambao wako na state capture, akiongea kwa wale ambao ni beneficial owners, akiongea anasema kwamba rais wetu basi yeye ni beneficial owner ya hiyo kampuni, jina lake liko katika zile kampuni la. Tukiongea kuhusu beneficial owners wa Kenya Power and Lighting Company Limited, yule ambaye alipwa the greatest number of amount of dividends, the most single most paid shareholder,
Ni? Did you know?
Can I now come in?
No.
Why?
28 million shares.
Akonazo.
Google.
Okay. Can I come in?
Google.
Not yet.
Hard discussions you can be able to conclude. And I'm telling you that respectively. G2G, I want to repeat. G2G is a scam. And that the beneficiaries of G2G are sitting in high offices in the Republic of Kenya. Three, on the same issue of G2G. That is the same fact that the same people in the upstream are the same people in the midstream and the downstream of the oil sector in Kenya. Vehicles of patronage. The same people making profits as Kenyans cry today out of G2G.
Engineer.
No, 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 let me finish.
Yeah,
They are the same
You finish?
I think
people who have taken over Kenyans' resources in Turkana. And lastly, you mentioned two companies.
Kidogo.
Yes.
Not even me. Can you mention the two local companies you read there?
Yes. Yeah.
Mention.
I've got Gulf Energy
I'll mention all of them.
Can I finish?
and B Energy.
I'll mention all of them.
B Energy. I want you to check today. The second, I don't even want it to come from my mouth because I'm a politician. Can you read it for people to see? There are two companies you read. One is?
I said Gulf Energy.
Second.
B Energy.
This is now the fact. The one you read first is the vehicle of patronage of the original government as it was from 2022. The people profiting from G2G and the margins of oil in Kenya is 17 shillings. And they are taking a slice of that and another slice out of the landing cost. Those people are a part of this government. Secondly, the second company, read it, then I tell you about it.
B Energy.
That company was part of the negotiations of the current handshake. When the people of Kenya came out in the streets in 2024, and the people talked about the issues they wanted done, the leaders discarded those issues, got into a room, shared the spoils. That is why if you check when that second company was added into the list of G2G, was after this mongrel of government, because it was a reward to the then opposition. And I want you to check who are the people who own that company you have mentioned. Political patronage, profiteering out of power, and this thing is shameful at best.
So Jeff,
Kuria Kimani.
Mimi sitataka kuenda ile direction ambayo nimekwambia kwamba Mheshimiwa Ndindi Nyoro na mimi tulikuwa shule wakati mmoja. Alikuwa tu just ahead of me by 2-3 years.
Alikuwa mbele yako kidogo.
Lakini mimi nakumbuka discussion ambayo tulikuwa nayo tukiongea kuhusu tukiongeza VAT kutoka 8% to 16%.
Yes.
Wakati huo ilikuwa 2023, kwa finance bill ya 2023. Alikuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti, mimi nilikuwa mwenyekiti wa bajeti ya finance. Na nakumbuka contribution yake kwa nyumba, the house. Na hatutaki kubishana hapa kwa JKL kwa sababu hapa you may not be able to bring out the facts. But you know, when you ukikuwa na discussion kwa parliament, ukisema kitu controversy, lazima ulete evidence. But I remember very well, Mheshimiwa Ndindi Nyoro kuwa mmoja wa wale ambao walisifu sana mpango wa G2G. Na alisema ya kwamba mpango huu wa G2G utasaidia kupunguza bei ya mafuta. Na yeye mwenyewe alisema kwa bunge la kitaifa. So kwa yeye kuja hapa kusema basi pana ni ukora, ni wizi, ni mambo ambayo nashangaa nini imefanyika katikati ya mwaka wa 2023 na saa hizi. Na kwa hivyo mimi ningetaka ile discussion ambayo ako nayo saa hizi, wacha arudie ile alisema kwa the floor of the house. Sio kwa sababu sasa si mwenyekiti wa bajeti, si kwa sababu sasa ameenda upande ule mwingine wa upinzani ambao tunaheshimu kwa sababu ni haki yake katiba, lakini huwezi kuwa leo unasema basi mpango huu ni mzuri, lakini mwaka moja, miaka miwili baadaye, kwa sababu umechange sides, umeenda ule upande mwingine, basi ukasema hapana, huu mpango ni mbaya. So hapo mimi naona kuna hypocrisy katika statement zake. Na